Huku maonyesho ya kilimo na teknolojia ya Machakos yakikamilika leo, washikadau wamesikitikia changamoto wanazopitia kutekeleza miradi yao na kupata ufadhili kutoka kwa serikali ya kaunti tangu kuanzishwa kwa magatuzi humu nchini. Afisa anayesimamia mauzo katika kampuni ya Bengu ya Savo, Peter Rada, amesema maafisa wa kilimo katika kaunti mbalimbali hawajapewa vifaa hitajika vya kuendesha shughuli zao.
It was a very, very bright idea, of course, but now they're practically on the ground. It is not actually giving us what we were expecting. Because when you move around, you will find the officers are very demoralized. They are demoralized because sometimes their salaries are delaying. The hope of the upward growth is also not there, because you know you have to be there and you say, I'll be promoted, I'll do what? It is like you are there in the county, you are already sealed there. So there is no motivation.
Kwingineko, Peter Rada alisema kwamba ikiwa serikali za kaunti zinapata ugumu kutekeleza sekta ya kilimo ipasavyo, basi ni heri irejeshwe katika serikali kuu.
In most cases, when these guys are searching for the post in the counties, they will really say, we'll give seeds to farmers, we'll do what? We are going to empower the agriculture sector. But when you go there, they are not looking at agriculture the way they are talking about. So I can say the idea of devolving agriculture was good, but if they cannot sustain it, because agriculture is the backbone of the economy of this country, they better dislodge it, take it back to the national government.
Hata hivyo, James Silali ambaye ni afisa wa uzalishaji mifugo anakizana na Rada akisema magatuzi yamechangia sana ukuaji wa sekta ya kilimo, akiongeza kuwa magatuzi yamefanya maafisa wa kilimo kushirikiana vyema na wakulima wa mashinani.
Because we've seen it work so much well in the Ministry of Agriculture. Being a livestock production officer, I've seen it because as now we have more staff that have been brought on board by the counties, especially the counties we work in, that is Machakos, Makueni, and Kitui, and also partly in Kajiado. So devolution is the way to go because we've seen more farmers coming up with innovative ways because they can reach actually the officers, and the officers have been involved to the ground because at the ward level we still have the livestock offices, we have the agriculture offices, the veterinary offices. So the service to the common mwananchi, we've seen it's improved as at the point that we were using the national government, the county government knows the specific needs that the farmers need. And so
Zaidi na hayo, magatuzi yamesaidia kufunguliwa kwa afisi za kilimo katika viwango vya wodi, hivyo kushughulikia kikamilifu mahitaji ya wakulima. Maonyesho ya kilimo na teknolojia ya Machakos yamerejelea baada ya miaka 2 kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa korona. Brian Nzioki, Undugu TV.